Naibu wa Rais William Ruto ametamatisha ziara ya siku 3 katika eneo la Magharibi na kuelekea Nyanza Kusini. Ruto aliyekuwa Kakamega na Vihiga kabla ya kuelekea Kisii na Migori alisema kura ya jamii ya Mulembe itakuwa daraja lake kuingia Ikulu Agosti 9. Zakias Mwasame alikuwa huko akatuandalia taarifa hii.
Ya kwanza,
Katika siku yake ya tatu magharibi mwa nchi, naibu wa rais William Ruto alitangusana na wapiga kura katika maeneo ya Ikolomani, kaunti ya Kakamega, na baadaye Emuhaya na Sabatia, kaunti ya Vihiga.
wale wanasema uchumi kwanza, nione wale wanasema uchumi kwanza.
Ruto aliwataka wapiga kura wa eneo hili kujitokeza kwa wingi tarehe 9 kumpigia kura.
Mimi nawaomba watu wa Western Kenya, tafadhali tuwe na umoja, tuungane, tushirikiane, kwa sababu hii Western Kenya ndiyo itaamua vile Kenya itaenda mbele na uchaguzi ambao unakuja.
Kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula, japo hakusema moja kwa moja, alionekana kumjibu Rais Uhuru Kenyatta kuhusu msimamo wake kwamba yuko tayari kumwachia usukani wa nchi Raila Odinga.
Mumeona jana Rais Uhuru amejitokeza akazunguka zunguka Nairobi kidogo, akasema mpigie huyu mzee. Watu wakasema hapana, wewe staafu polepole, ende nyumbani.
Niambie watu wa kuzimia mambo ya Western wafanye nini? Wasahau? Waoneshe kwa mikono wasahau.
Muko tayari? Mtachunga kura mpaka zihesabiwe, mpaka Ruto aapishwe.
Baadaye naibu wa rais na ujumbe wake walielekea kaunti za Kisii, Nyamira na Migori kuuza sera za bottom up. Ruto ameratibiwa kurejea tena magharibi mwa nchi kati ya tarehe 4 na 5 Agosti kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Kwingineko, kundi linalomuunga mkono mgombea mwenza wa Ruto Rigathi Gachagua limekabiliana na kundi hasimu katika eneo la Igembe Kusini, kaunti ya Meru, wakati wa kampeni za Kenya Kwanza.
Wewe bwana kitendawili, ujue sisi hatuvai mtumba ni kupenda, ni kwa sababu ya mambo ya mfuko. Na wewe mzee kitendawili, hapana tukana sisi, tutafundisha wewe adabu tarehe 9 mwezi wa 8.
Katika siku ya tatu na ya mwisho kwa ziara ya Ruto Magharibi, naibu wa rais amesema kwamba kura ya Magharibi itakuwa ndio msema kweli katika azma yake ya kutaka kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Zakius Mwasame, NTV, Mbale katika kaunti ya Vihiga.